Taarifa ya msiba. Sifa5 TV inasikitika kutangaza kifo cha Sheikh Emedi kilichotokea leo tarehe 22 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 4 asubuhi katika ajali ya kugongwa na bodaboda maeneo ya Manzese jijini Dar es Salaam. Sheikh Emedi ambaye alikuwa miongoni mwa wanazuoni waliokuwa wakiheshimika katika jamii amefariki dunia papo hapo baada ya ajali hiyo ya kusikitisha. Mazishi yake yamefanyika leo tarehe 22 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 1 usiku katika makaburi ya Ubungo Kibo, Dar es Salaam. Mazishi haya yakihudhuriwa na ndugu jamaa na marafiki na waumini walioguswa na msiba huu mzito. Sifa5 TV inatoa pole kwa familia, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke mahali pema peponi, amin. Baada ya hapo mwili ukatolewa nyumbani kwake alipokuwa anaishi hapo awali maeneo ya Msewe Darajani na kupelekwa msikiti wa Kibo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusaliwa. Baada ya kusaliwa, Shehe akatoa histori fupi ya marehemu Emedi. Alifika mbali na kusema pia Sheikh Emedi ni shehe wa kuigwa. Alikuwa na madrasa takribani 4 na zaidi, ambayo mojawapo ipo Kigamboni, lakini alikuwa anaugawa muda wake na kwenda kufundisha madrasa zote. Na akasema pia Sheikh Emedi hakumdai mwanafunzi ada wala kumlipisha juzuu wala msaafu. Alikuwa anapambana mwenyewe kununua juzuu na misaafu na kuwapatia wanafunzi wake. Hii ni ya kuigwa. Na akafika mbali na kusema pia tunatakiwa tuchangishe fedha kwa ajili ya shehe wetu Emedi kwa ajili ya kununua juzuu na misaafu kwa ajili ya madrasa mbalimbali. Baada ya muda mchache watu wakachanga fedha ikafika takriban 400,000 kasoro 10,500. Nimalize na kusema pia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naye ripoti kutoka maeneo ya Ubungo Kibo ni Sifa wa Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu.
Fundisha kwa uchu marehemu, lakini huyu wa marehemu Sheikh Bawaziri ni mwanafunzi wake. Huyu marehemu aliyetukusanya hapa anasoma Kigamboni, sio kwa Sheikh Bawaziri, ana shehe mwingine huyu marehemu. Sasa mimi.
Na wewe tuliokaa hapa, hebu ugawe muda wako na wewe kwa siku moja uyafanye mambo yote haya. Niambie ratiba yako wewe uliokuwa nayo kwa siku, na upate fikira utamwongelea nini marehemu kama huyu, tutaongea nini? Kwa sababu unajua mtu lile vazi tu alilovaa linamueleza mwenyewe moja kwa moja. Msikiti wa Temboni, imamu swala ya dhuhuri baada ya swala anamuelezea marehemu tu jihadi zake katika mambo ya dini. Na hapa alikuwepo mwanafunzi wake ambaye takriban amethibiti naye mwanafunzi toka mdogo, toka mtoto mdogo, na wallahi ameongea maneno makubwa, na ndio maana alichokisema Sheikh Yahya akasema kwa sababu marehemu alikuwa ni mpigani jihadi, na miongoni mwa historia zake darasani hajawahi kumtuma mwanafunzi pesa ya kitabu, wala darasani hajawahi kumtuma mwanafunzi kalete hela ya ada. Jiulize, huyu ni mtu wa aina gani? Basi sisi sote ni wafundishaji. Mimi nasema marehemu ametuzidi wafundishaji wote. Hatuna cha kusema, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mfano wake. Mabwana, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe. Na ndio maana miongoni aliyoeleza Imamu Sheikh Yahya, Mheshimiwa Kadhi, alisema atakachokiomba leo ni yeye kile alichokifanya tukiendeleze, hata kama tutakiendeleza leo, angalau hata kama hatutaendelea nacho milele, lakini akasema zipatikane juzuu na mashafu leo, ili baada ya hapa zitawanywe katika vituo vya kielimu kwa niabatan ya Sheikh. Ilifanyika zoezi hilo, lakini pia akaniambia, bwana, mimi sina cha kufanya, ikiwezekana tuendelee na lile zoezi. Kwa hiyo niwaombe sisi tumfanyie hili kwa ajili yake yeye na kwa ajili yetu sote. Kazi aliyokuwa anaifanya kuwanunulia watu majuzuu, vitabu, inshallah ikiwezekana hizi madarisi zilizokuwa karibu na sisi angalau tuziangalie kwa kuondokewa na mwanachuoni huyu, ili iwe ni athari ambayo huenda katika mji wa Ubungo haijawahi kufanyika. Kwa naomba pesa kwa ajili ya jambo.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Shejide uanze wewe.
Amani Hemedi sio Salafi, Hemedi sio Shia. Lazima tumtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Hemedi. Hemedi ni mwalimu wangu, Hemedi ni mzee wangu, nimeondoka naye kwenda kuzika. Tuna hiari yako wewe ukai naye, mimi nakaa naye sawa, ni huko ndo kuimba hiari yako wewe, piga kelele tu, hata sijida huna wewe. Wewe ungekaa na Hemedi wewe, hata sijida hana. Nani asali huyu? Alafu anazungumzaje? La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Naona bora kuzungumza Yanga na Simba mnayoyazungumza. Mimi nasema asiyetaja Mwenyezi Mungu kafiri. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
ilaha illallah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Amin. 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 Amin.
Amina ya Rabbi. Amin. Amin.
Yeah.
Shehe wangu, shehe wangu, shehe baba, shehe, tukatae watu kupita hapa, tupafunge hapa, watakanyaga mashehe, watakanyagiwa miguu na kugeuza sehemu ya zinaa huku, pafungwe hapa, tutafute nyavu tufunge, tuzuie, tufunge waya, tuweke waya tu. Ah, mimi nataka nyavu tu, msichangie, nataka nyavu, watu wakae huko, wachangie wache nyavu.
Sasa hizo nyavu Sheikh Suleimani si zitakuja kwa pesa.
Haya, inshallah.
Haya, tutasema bwana.
اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. وصل اللهم على محمد نبيك وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nyie wajukuu na wana tubakieni kidogo hapo.
Utarudi kule nyumbani.